Majina naitwa Fredrick Omondi. Naishi hapa Githurai. Weight nacheza lightweight.
Hey, watu wiki usoti tukibisha hodi hodi, knock knock, kuja dondi plan ya life ni God
Leo nimeanza kucheza 2013. 2013 hadi wa leo.
Club ilikuwa?
Club ni Githurai The Island Boxing Club.
Oh, Island.
The Island Boxing.
Uliturn pro lini?
Pro nimeturn kama hii mwaka.
Hii mwaka.
Tanzania 2024.
2024. Oh, so ndio
Ndio game yangu ya kwanza hata nikutana.
unaweza ongeza sauti? Volume kidogo.
Game nimeturn pro hii mwaka. Na itakuwa game yangu ya kwanza. Mwenye tapatana naye, mwenye atacheza naye, sitaki kujua ni nani ama nani. Bora mimi nimetrain niko sawa, nimetrain niko sawa.
Ili liwe pendo langu, langu tu.
Uko na promoter?
Promoter niko na
Promoter ni gani?
Milk Promotion.
Milk.
Milk.
Milk Promotion.
Yeah.
Wako wapi?
Hapo set za nini? Set za Bomas.
Bomas. Oh, game ushajua ni lini?
Game ni mwezi wa tatu ama mwezi wa pili Feb.
Feb. Sasa plan zako na sasa umeingia pro, plan zako ni gani?
Plan ya kwanza ya pro nicheze, in motivate na mavijana pia mtaani, na pia niangalie future yangu ya boxing ya mbele, ya maisha yangu pia mbele.
Na nini ilikuinspire uingie pro?
Sasa pia kuangalia vile nimecheza nini, vile nimecheza amateur, nimecheza amateur miaka mingi. Nimecheza amateur miaka mingi. Na ile tu kwenye amateur vile nimecheza miaka mingi, sijaona faida ya amateur. Sijaona mabadiliko ya amateur. Sasa afadhali nibadilike, ni change lifestyle yangu, nicheze na amateur, nicheze pro nione vile maisha itaendelea.
Kwa nini unasema hujaona faida ya amateur?
Amateur unajua ile unapeleka watu game, mnapeleka kwenda muende wapi mrudi, muende wapi mrudi, na kuna nini? Hakuna benefit.
Oh, ya kipesa.
Kifedha nini?
Oh, kuturn pro kwako ni una expect sasa uanze ku earn through boxing.
Kuwa nijijenge pia. At least hata yule mtu wangu akigrow anajua baba anacheza ngumi na ile alijenga ngumi na anasomeshanga na nini na hii ngumi yake, unaona?
Langu tu, hilo ndilo pendo langu, langu tu, ha. Ili liwe pendo langu, langu tu, hilo ndilo pendo.
So plan yako sasa ni uchukue uingie udominate.
Ni dominate, ni promote pia mavijana mtaani, ni wainue juu pia.
Hasa wenye wako hiyo weight unawaambiaje wenye unaenda kukuta? Unajua kuna watu utakutana nao kwa hiyo weight.
Wenye wako kwa hiyo weight.
Message yenye utawatumia ni gani juu kabla wakutane na wewe?
Mimi niko na pia na train, siku rahisi.
Kuja kuharibu.
Ngumi ni mbili, ngumi ni mbili, haina tatu. Huwezi nipiga ngumi tatu mbili, ngumi mbili expect ya tatu. Ya tatu itoke wapi? Ngumi ni mbili. Na mkono ni ile left right.
Sasa uta toka Githurai ama bado utakuwa una train wapi? Plan yako ni kuwa una train wapi?
Mimi hata nikiinuka mtaani siwezi acha. Hii mtaani nimetoka nayo. Nimeanzia boxing hapa Githurai. No, so hata nikitana pro siwezi toka mtaa, siwezi toka nini? Siwezi hepa club yangu. Hii ndio club imeniinua. Hadi nikajua 1 2 3 hapo kuhusu boxing. So siwezi acha mtaa, siwezi toka mtaa.
Na nikuulize, kila boxer ako na coach wake na setup nzima ya kutengeneza boxer. So umeturn pro. Maisha ni tofauti kutoka kwa amateur kuingia pro. Amateur ulikuwa unategemea sana coach mwenyewe ndiye anakuguide. So pro, plan yako ya venye utakuwa una exercise na venye utakuwa una execute vitu zako juu sasa ni umego solo. Sijui umeplanaje venye utakuwa unafanya vitu zako kwa pro in terms of coaching, gym na nini.
Sijakuelewa.
Nasema amateur mnakuwaga under coach mwenye anawa train. Sasa umeingia pro. Pro ni wewe peke yako. So uko na plan gani ya gym, coach utachaguaje, contract uko una signaje? Juu saa hizi uko peke yako, si kama venye ulikuwa chini ya coach.
Mambo zote mi pande yangu mambo zote sitakudanganya. Mi tuko na coach hapa na hapa. Kutrain nini? So kete hata nikipata promo vile pro, nikipata mimi sasa nikipata sasa kudanganya. Mimi hata wira yenye nachapa saa hii si wira yenye nini, si wira naweza fanya miaka yote.
Sio naweza fanya miaka yote. Ile tunajikaza tu, najituma hata nikicheza amateur. Unaamka asubuhi, unapiga hustle yako, unarudi wapi? Unarudi kwa nyumba, unarudi kwa nyumba. Then masaa jioni ikifika unatoka unaenda road, unaenda wapi? Unaenda gym. Sasa kutoka kwa hiyo gym, challenge yetu tunakuanga nayo kwa boxing sasa sana sana. Unatoka gym, unaenda gym. Haujui utakula nini ukirudi kutoka hiyo ndio challenge unapatanga sana. Hata kwa hiyo pro, hata sai mimi sijachora job. Yenye nasema mimi nimeandika kazi ama nategemea mahali. Mimi nisipoamka pale, nisipoamka asubuhi niende stage. Nipige mbavu ya gari pale ndo nipate hiyo mbao. Na nikichelewa ni hivyo, hakuna hustle nyingine inaendelea. Ni hiyo barabara inaendelea. So na hiyo pro hata nikitaka, God willing, Mungu akinijalia, mambo ikiwa fit, nipate promoter mzuri, akuwe ni promoter mzuri mwenye anaangalia vile na train, vile naishi, maintenance zote ni yani angalie movement zangu, yani vile na train, vile nafanya mambo zangu vile nafanya, unacheki. Then nikitoka hapo mambo itakuwa poa. Mimi najua naweza na naweza miaka yote. Si ngumu. Vile tu mtu akinishika mkono, nikipata mtu akinishika mkono ni hivyo. Kwa bedhe nilikuwa na maana ya gloves. Na nilikuwa nimeacha kabisa. Since 20 game ya mwisho ni za 2020. 2020 corona ikaingia. Ya kwa sasa hakuna sport yenye inaendelea. Na hiyo nimekuwa na challenges mingi kutoka 2020 mpaka acha niseme mpaka hivyo, mpaka last year. Hii mwaka at least God amenionekania. Hiyo si nimekuta ni pro kwangu, nilipigiwa simu nikiwa matanga side za Ugenya. Ni aje Freddy, poa sana. Ni aje unaweza taka kutana pro? Na before hata hivyo nilikuwa nimesema mimi sasa nikirudi game nicheze macha mbili ama macha mbili ama macha tatu nitani pro. Nitani pro hapo ndo najua nini nafanya next. So vile nilipigwa simu nikiwa home. Ni aje Fred, unaweza turn pro? Kama unaweza turn pro. Kuna promoter fulani mwenye alipiga simu ni Jemo, best yangu sana na hapa na hapa. Ni aje kuna hivi na hivi, promoter wa Denzel ananiambia anataka mavijana wenye wanaweza turn pro. Na wewe ni kusema fununu unataka kuturn pro. Unaweza turn pro. Siku rush kumwambia yeye ama hapana. Tunaambia fanya aje, mimi niko kwa mazishi, wacha sasa nikifika Nairobi nakwambia. Ya kwa hivyo tukatoka mazishi nikarudi huko. Sasa nikakaa chini vizuri na yeye. Juu yenyewe kupata mapromoter saa hii ni wale wanatumia mavijana, unacheki. Sitaki mtu wa kunitumia. Sitaki mtu wa kunitumia. Sasa akaniambia ni aje, tuko hivi na hivi na hivi. Kwanza nilisikia vile alibonga naye akasema wewe ni aje, inafaa tu sign contract, ni aje ufanye hivi na hivi na hivi, then tuangalie what next. Nikamwambia ni wacha kwanza nena naye kwanza tubonge naye. Sasa bahati mzuri yeye mwenyewe akatuita huko nini? Akatuita Bomas, hiyo area Bomas. Tukapatana naye kwa hoteli, tukabonga naye vizuri, akanambia yeye nilisikia vile aliongea nikasema sasa huyu jamaa si mtu mbaya. Na hiyo time sikuwa na ujue hiyo time sikuwa na train. Nilikuwa na training mimi zoezi yangu ilikuwa tu yangu kivyangu. Natoka Mungware napiga rodi, narudi na relax. Hata kwa gym sikuwa naenda. So vile aliniambia hivyo, ndio December mimi nilizoezi December. December kitu tarehe date 15 hapo nilirudi zoezi. Sasa ile vizuri. Hata sasa hivi nime come back. Sasa mwili hata ile kunini zoezi niko sawa. Najua hata what next kenye itakutokea tutapatana tu nayo.
Sawa sawa. Kwa rada yako tutakuangalia sana.
Kabisa.
Tutafuatilia game zako tuone una grow kwa nini.
Kabisa.
Sawa, all the best bro.
Mimi niko poa na bado nang'ang'ana na kucheza nao nijue hata mwenye anakuja vile ile inatokea wananijua Nairobi wananijua, ligi wananijua.
Wazi. Ni makosa yao utakuwa unapiga.
Ni makosa tu. Unapiga mtu na makosa.
Sawa sawa.
Safi.
Kwa rada yako.
Safi jo.
Wazi wazi.
Fiti.
Poa baba.
Safi.
Sawa.